Ibana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, haya ndo mambo ambayo Juma Lokole anayapenda. Haya ndiyo mambo ambayo Juma Lokole anayapenda. Ni kwamba Juma Lokole bwana ameona ujumbe ambao Diamond Platnumz bwana akaweza kuuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story kwamba bwana mchezo mwingine wa Netflix wa reality show yao ya Young Famous and Africans umeweza kutoka season 3, na anasema kama kawaida yangu sijawaangusha humo ndani. Sasa Juma Lokole tunafahamu ndo mtu ambaye yupo kwenye kimbembe na Zuchu, na matatizo yote ambayo yanaendelea watu wanasema chanzo ni Juma Lokole kuonekana anamfuatilia sana Zuchu. Sasa Juma Lokole bwana katika kuonesha kwamba ni kweli yeye na Zuchu huenda hazivi, amechukua ujumbe ule ambao Diamond Platnumz amekuja ameuposti kwenye Insta story yake kwamba ule mchezo wetu mwingine wa Netflix unatoka, kama kawaida yangu sija waangusha humo ndani. Enjoy, share, have fun, burudika nao kama unavyoburudika na michezo mingine, na si kuleta tafasiri tofauti kwenye maisha yangu ninayoishi. Sasa Juma Lokole amekuja na kuposti, alafu anakuja kusema kwamba haya, msimu mpya umeanza, twendeni tukaburudike. Na tunafahamu kwenye season 2 Zuchu alienda kupasua vitu vya Diamond Platnumz kisa Diamond kumkisi Fantana. Sasa Juma Lokole anasema msimu mpya umeanza, twendeni tukaburudike. Huyu akaanza pia kwamba kama hauna D2 au A3 huwezi kumuelewa Baba Tifa. Huyu akaja akasema toba, mbona kama tajiri yupo na Juma. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema Juma katumwa, ila dada ni king'ang'a. Kwa sababu kwamba tajiri alishasema yeye huwa hafukuzi mwanamke, akichoka atampiga matukio, yeye mwenyewe atafungasha, atafute njia. Zuchu ajiongeze. Kwa sababu kwamba niliwaambia Juma ni mtumwa na message ilifika. Huyu akaja akasema pia kwamba soma vizuri, kasema msilete tafasiri kwenye maisha yake anayoishi, eleweni ujumbe. Akasema pia kwamba hata mimi nimeelewa hivyo kwamba asilete tafasiri yaliyomo na familia yake. Akasema pia kwamba huko kasema hana girlfriend. Manake Diamond Platnumz kama nilivyoambia kwenye season 3 watu wanasema amesema hana girlfriend. Ameulizwa na Fantana kwamba vipi kuhusu Zuchu, akasema Zuchu ni msanii wangu tu. Akaja akasema just imagine I say. Kwa sababu kwamba kumbuka akasema ni mchezo tu. Anasema kwamba ni kama Luku. Hapa Luku alikuwa anaonyesha kwamba ni kama Lulu aseme hajaolewa lakini kaolewa, ni mchezo tu. Ila huyu anamaanishaga sio wa kumwamini. Kwa sababu kwamba eti ni mchezo tu. Anasema na kila siku Zuchu anapaki nguo na kuondoka, drama tele juu. Akasema pia kwamba anasema kwamba wewe usifananishe maigizo ya Lulu na huyo. Anasema hiyo ni reality show, sio mchezo wa kuigiza. Kwa sababu kwamba kwanza tuachage shobo, mtu hajawahi sikia akikaa anakutaja kwamba mtu hujawahi sikia akikaa anakutaja. Anasema tu kwamba wewe ni na msanii wake, ila wewe muda wote maimani maimani maimani. Kwa sababu kwamba Zuchu sijui alipitia kidindi cha kwamba Zuchu sijui alipitia kidindi hapa alikuwa labda kipindi cha utumwa, mbona ni mvumilivu hivyo? Akasema pia kwamba wanawake tumeumbwa uvumilivu. Kwa sababu kwamba waambie wakoje, wako busy na maisha ya watu. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Juma Lokole ushaacha kazi au bado upo Wasafi? Anasema kwamba usijali, ukiacha kazi njoo ukae kwangu, nitakulipa wewe, uendelee kubongelea hadi abebe virago arudi kwao Pemba. Akaja akasema pia kwamba zile zilikuwa akili za jioni, sijui usiku. Anasema kashia amka akili imemkaa sawa. Anasema kwamba we kuacha kazi kosa, kwa kosa lipi? Kwani kalala ofisini? Kwa sababu kwamba Juma Zuchu akiolewa huli biriani la Kizanzibari. Huyu akasema pia kwamba bora umwambie kabisa. Sasa kwamba tena ikiwezekana achapwe kabisa, maana ni hasidi. Kwa sababu kwamba kuolewa ataolewa, ila Mondi kasema yupo single. Huyu akaja akasema kwamba mimi ni timu Juma Lokole.
Huyu akaja akasema pia kwamba tuko pamoja, hata mimi ni timu Juma, tupo pamoja, mbinguni tutaenda wote, kama motoni tutaenda wote. Huyu akasema pia kwamba huko Netflix ikasema Zari ndo mwanamke anayetamani kumwoa. Huyu akasema kwamba jamani, Zari si mke wa Shakibu. Kwa sababu kwamba acha uongo wewe. Huyu akasema pia kwamba akasema Zuchu ni msanii wake tu. Huyu akasema pia kwamba huyo mchumba sugu arojitoa bilioni 5 lazima zilipe. Anasema kwamba asijisahaulishe kwamba kuna makato ya kuvunja mkataba mitandaoni. Huyu akaja akasema pia kwamba utamlipa wewe hiyo bilioni 5. Huyu akasema kwamba fuatilia vizuri kila Ijumaa haingii kipindi. Kwamba fuatilia vizuri kila Ijumaa haingii kipindi. Bado kwanza mmekaa huko Netflix. Yakasema pia kwamba hapo anawaambia kwamba hapo unaambiwa wewe Juma Lokole hujijui tu. Kwa sababu kwamba umeone, kwa sababu kwamba Wasohaya wana mji wao. Kwamba Wasohaya wana miji yao, ndo yeye kapewa tahadhari kabisa. Kwa sababu kwamba da kama ndo unatakiwa kumng'ang'ania mwanaume wako hivyo. Anasema kwamba du, anasema mimi hiyo roho sina. Yakasema kwamba siku Zuchu akiolewa atapita na gari kila mkoa huku akipunga mkono na shera lake. Yakaanza pia kwamba jiandaeni kuzika, sijui tutazika Dar es Salaam au tutamsafirisha kwenda Pemba. Fantana na mimba ya Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema pia kwamba akasema yupo single, anasema kwamba maskini Zuhura. Kwa sababu kwamba nilivyo na moyo mdogo anasema mimi na mapenzi basi jamani. Yakasema pia kwamba album lazima iuze, maana hata waliopo Dodoma hawasikiki tena. Anasema mji umenoga. Huyu akasema kwamba mimi mwenyewe leo naacha mchezo wangu ule wa ndogo. Yakasema pia kwamba we chezea ukimaliza kwenda, atuachane kisa ujinga.